Fresh Boys, vijana wanne ambao Country Boy aliamua kuwasimamia kupitia lebo yake, na sasa hivi wana brand new joint yao inafahamika kama Ghetto, wakiwa na Malume Moni wa Central Zone. Brothers, inakuwaje?
Kama kaa.
Uko vizuri?
Mnyama mnyama.
Fresh Boys kila mmoja na jina lake, na hili ndio jina ambalo mliamua mlitumie kama kundi lenu. Kila mmoja anatumia identity yake au kila mmoja anatumia jina moja la Fresh Boys kila ambapo wanajitambulisha? Nianze si na upande gani? Wewe nianze na upande wa huko.
Mimi nafikiri Fresh Boys ndo jina la kwanza ambao sisi limetutambulisha, kama ikitokea kama mtu anataka kujua, maana pia sisi pia tuna maisha yetu binafsi binafsi, au sio bana, kwenye socials kule. Kama mimi watu wanaweza wakanipata I am_tboy mili na vitu vyangu 6 the same way, lakini ikija kwenye issue Fresh Boys, sisi ni Fresh Boys na natamani watu watujue sana kwenye engo hiyo ya Fresh Boys, afu mambo mengine, yeah, naona itakuwa ni kinyamwezi zaidi.
Ya Fresh Boys ibakie hivyo hivyo. Okay. Sawa, mnaishi pamoja kwenye maisha ya kimuziki tu au pia maisha yengine binafsi mnaishi pamoja?
Mimi naweza kusema a little bit of both sometimes.
Vyote vinaenda pamoja.
Yeah. Pretty much inakuwa hivyo. Kimziki pamoja sometimes, sometimes kimaisha kabisa. Tuseme mziki all time. Kimziki, kimaisha, yeah, sometimes itabidi tuwe pamoja ili to cover more space, unajua zile. Mzee.
Mko watu wanne na kila mmoja na tabia zake tofauti tofauti. Mnawezaje wanangu?
Tumekaa muda mrefu first of all, au sio bana, mpaka sasa hivi tuna miaka 2 kwenye mziki, lakini sisi wenyewe tumeanza kujuana way back. Kuna ngoma ambayo tumefanya 2017 huko 18 sijui 19, au sio bana. Kwa hiyo imetuchukua muda, na pia sisi pia tuna ndoto, au sio? Ndoto yetu kubwa sisi ni kufanya revolutions, kwa sababu tuna picture mziki wetu kwenye namna tofauti. Kwa hiyo hatuwezi ku mess up kwa lolote, maana tunajua na tabia. Mimi najua Six ana issue gani, akiwa hivi anakuwa vipi, najua pia 10K na Grand the same way. Kwa hiyo tunaelewana na tunajuana, na hili swala pia tunaliongea like every day, ili iwe rahisi sisi ku manage vitu vingine vingine vingi sana ambavyo vinahusiana na sisi wote kwa ujumla.
Kwa hiyo nikiweka kama mapacha msiofanana inakuwa niko sawa pia.
Yeah, unapatia kabisa. Yeah.
Ni tabia gani ambayo kwa ndugu zako hapa kidogo kwa mwendi sawa?
Uchelewe, yani kwenye kuchelewa chelewa kwenye matukio, yani yeah, hapo kwenye time management hapo tu ndo waga tunapishana. Lazima nimpigie ati wewe unazingua bwana, ibidi tufike sehemu fulani hivi, na siku nyingine mimi naweza nikachelewa, hata nimpigie mwanangu, tumekubaliana sehemu muda huu, hadi sasa hivi hujatokea. Kwa hiyo hiyo nadhani ndo changamoto ambayo sana sana huwaga tunakutana nayo kati yetu. Yeah.
Kingine cha kitofauti my brother,
Kwenye tabia? Da, hiyo ndo kubwa aisee, kwa sababu sisi kulink up ni kitu muhimu sana, kwa sababu unajua tuko wanne, au sio? Kwa hili jambo liende wote inabidi tuwepo sehemu fulani. Kwa hiyo tukisema labda oh, studio saa ngapi? Saa 7, alafu mmoja asipani na kwa anatuchelewesha. Kwa hata kama wewe una plan zako kwamba mimi niende pale saa 7, saa 10 niondoke, unakuwa umeshaharibu tena ratiba yako. Yeah.
ingekuwaje maisha ya Fresh Boys bila record label ya kaka mkubwa Country Boy?
Okay, mi naamini kwanza sijui kama tungekuwa Fresh Boys kama hivi, kwa sababu Country most likely yeye ndo katukutanisha. Tulikuwa tunajuana, lakini ile idea ya kufanya kama kundi, kila mtu alikuwa na sumu ya I need to push E kwanza ndo ni help others, unajua ile feeling. Yeah. Lakini kama tungekuwa Fresh Boys still nahisi tungefika huko, lakini tofauti ingekuwa tungetumia muda kidogo tofauti na sasa hivi, yeah.
Time ingekuwa ni struggle kidogo.
Yaani tungejipaka kuwa hapa kama wewe unavyotuchukulia Fresh Boys, eh.
Sawa sawa.
Yeah, isingekuwa kiurahisi sana, ingetumia muda kidogo. Let's say ingekuwa 2024 mwezi wa 11 labda ndo ingekutana na sisi na nyumba yetu. Maana yake nini? You know. Yeah, that's what I'm trying to say, bro.
Naona mnatembea na brand ambayo inawatambulisha. Iko kibiashara au mmefanya hivi ili kuweka ule uniform kwa upande wenu? Na kama iko kibiashara, watu wengine mashabiki wanaipata vipi brand yenu?
Okay, nafikiri hilo ni swala ambalo tumekuwa tukiuliza sana kuhusiana na issue ya branding zetu hizi. Hizi ni brand zetu mpya na bado still hatujazi launch kwamba zitapatikana vipi na vipi. Nafikiri ni swala ambalo linakuja, tunataka iwe official, tunataka iwe kikubwa, ila kwa sasa hivi tumeitease tu watu waone kwamba tuna kitu chetu kingine tofauti na muziki ambacho kinaweza kikatupresent sisi pia kwao. Kwa hiyo muda wowote watu watatuona, actually tuna pages, tutaona, tuposti, tutafanya hivi na hivi, watu wataelewa like wanazipataje.
Mbunifu wa hivi anatoka Fresh Boys au kuna mtu maalum anafanya hivi?
Sisi wenyewe tunafanya kila kitu.
Sisi nani hapa?
Sisi Fresh Boys.
Hii kumbe ni idea ya watu wote.
Yeah.
Unyama sana ndugu zangu. Kwa nini Malume kwenye Ghetto? Yaani kwa nini wazo la Moni lilikuja mkasema inabidi brother hawepo kwenye kazi yenu?
Actually ni idea yake kama ambavyo yeye mwenyewe amesema. Ni idea ambayo yeye ameitengeneza. Shout out kwanza na kwa Moni Central Zone. Sio kila mtu anakuwa na moyo wa hivyo, au sio bana? Tunaelewa ni brother ambaye sisi wenyewe ametufundisha vitu vingi mpaka sasa hivi kwamba mtu unaweza kukaa kwenye nafasi lakini pia ukaitumia nafasi yako vizuri. So yeye tayari alikuwa alishatengeneza hiyo idea, na kama watu ambao wanamjua Moni ni icon, street icon, au sio, kuna upande wa rap. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi kufanya naye, na kama sasa hivi unaona ngoma imeshtoka na reactions tu kwa mwanzoni imekuwa ni nzuri. Kwa hiyo tunamshukuru yeye pia na watu wengine wote ambao wanaenda kusupport.
Unahisi nini kikitokea Fresh Boys itavunjika? Kwa sababu tumekuwa na makundi mengi ambayo yamekuwa kwenye mziki yamevunjika, yamebaki machache sana kwa sasa hivi.
Only death will do us apart, bro. Sisi tupo, yeye, sisi tupo mwanangu, hatuna hilo, hatutaki kabisa yani masuala ya kuvunjika hata kidole, sababu tuvunjike kundi. Yeah, mwanangu, si we have a lot of energy, nahisi tuna vitu vingi vya kudeliver, nahisi pia I'd say naweza nikaonekana brag, lakini kwa nyingine usikute tunaweza tukaleta mapinduzi, wanaimbia chooni, wataji expose, unajua. Yeah, lakini swala la kuvunjika mzee, marufuku, mwiko.
Ngumu sana.
Yeah.
Yeah, only God mwanangu ndo tunamuomba atuweke.
Kama ulikuwa unataka kuongezea kitu hivi.
Yani vigumu sana unajua, yani kwa sababu sisi wenyewe hichi kitu ambacho Country amekileta, yeye mwenyewe sidhani kama alikuwa anahisi kwamba sisi tutaichukulia kiukubwa hivyo. Sisi tunapambana tukipeleke mbali zaidi na kiweze kuwa kikubwa zaidi. Kwa hiyo kwa swala la kuvunjika ni da alipo
Mungu aepushie mbali.
Kwa hiyo anayesubiri Fresh Boys ivunjike atasubiri muda mrefu sana.
sana, yani sana bado, yani kuna vitu vingi inabidi tufanye, inabidi tu prove vitu vingi, kuna mabadiliko mengi inabidi tulete. Kwa hiyo yeah, nadhani inaweza ikawa hata sisi ndo wasanii wa kwanza tukaleta wasanii wakubwa wa rap wa nje kuweza kufanya project na wasanii kama sisi wa Bongo. Kwa hiyo yeah, bado kuna vingi.
Kwa upande wako my brother, nataka nifahamu kama kundi mipango yenu ya mwaka 2024, tumeugawanya mwaka. Kuna kazi na Malume, kuna nini kinakuja? Something EP hivi au album au ni nini?
Tunaona kwanza kabla ya EP na baada, kabla ya kila kitu. Sisi tuna vitu vingi sana. Niseme tuanze kutoa EP sasa hivi. Kuna vitu vingi tutakuwa tumeviacha nyuma, au sio? Tuna projects kibao, lakini tumeanza nusu ya pili ya mwaka kama hivi tulivyoanza, collaborations na nyingine zinakuja nyingi. Kwa that's the plan for the rest of the year. Kuanzia mwezi huu mpaka mwaka utakapoisha, tusubirie tu back to back collabs. Yeah.
Na unaweza kuweka sawa, labda ni ukitoa Malume nani mwingine amefanya naye kazi au inabaki kuwa chini ya management?
Hata sio chini ya management, mtakuja kujionea. Yani ni mambo tu ambao kwa sababu naweza nikakwambia alafu labda ya kwake ikaja ikatoka mwezi wa 12, wakati nakwambia nilikuwa natokea kutoka mwezi wa 7, kwa sababu mambo yanabadilika, si unajua mipango, maisha pia, na kitu kishakuwa na watu wengi. Ingekuwa ya kwetu sisi ningekwambia bana sisi tunatoa ngoma muda fulani. Yeah, lakini sasa huwezi ukajua labda Mungu aepushe, lakini mtu ambaye labda tufanye naye kazi labda mwezi wa 7 akapata kipengele au unajua mambo mengi ya kimaisha pia ukiachana na muziki. Lakini mipango ni kwamba ni back to back collabs.
Nini kifanyike ili wapenzi wa game ya rap waendelee kupata mziki mzuri kutoka kwa Fresh Boys?
Lakini mimi nachoona kinachobidi kifanyike kama hivi, sisi tunatoa nyimbo, au sio bana, watu waendelee kutusupport. Tunapokea support kubwa sana kwa mabrother, au sio bana. Tuna expect pia hiyo itokee kwenye mazingira yetu ambayo tupo, mashabiki, au sio bana, wadau mbalimbali waendelee kutusupport. Tunajitahidi kufanya kile kikubwa ambacho tunakifikiria, kwa sababu tunafikiria vitu vingi sana kwa ukubwa. Kwa hiyo sisi tunajitahidi kufanya kile tunachokiweza kukifanya kwa watu, waendelee kutusupport, wa visit mitandao yetu, wataona kila kitu, wataona jinsi gani ambavyo wanaweza kutupata na vitu kama hivyo. Hivyo.
Kazi mpya imetoka, inapatikana kwenye platform gani na gani na zinaitwaje?
Yeah, okay. So far tunaachia Tupa Kule. Inapatikana kwenye digital streaming platform zote. Si unaelewa, kazi zetu zipo kote. Just go and stream, link ipo kwenye bio, ingia kwa Fresh Boys, ingia kwa Six, kwa Jeezy. Do whatever you gotta do, lakini zipo out there kazi. Sasa hivi Tupa Kule, Fresh Boys featuring Malume ama Ghetto kwa jina nyingine, ipo out, so go stream for the love of the hip hop, unajua, go stream.
Nini unapenda kuambia mashabiki wa Fresh Boys?
Waendelee kutusapoti kama alivyosema mwenzangu hapo, na waendelee kusubiri, yani kiu yao isiishe, maana tuna vitu vizuri na vikubwa kwa ajili yao. Kwa hiyo waendelee kutusubiri, waendelee hiyo support ambayo wanazidi kutupa kila siku, naomba iendelee hivyo hivyo.
Spotlight.